Agreeing is obeying. Kwa hivyo hali zote ambazo tunapitia, labda ni kwa ugonjwa, agree with God. Agree with God. Na unauliza mhubiri, nitaagree na Mungu aje? Ni kupitia kwa neno kama hili unalipata, ni kupitia kwa ujumbe kama huu unaupata, unaagree ya kwamba huu ujumbe ni wa ukweli, huu ujumbe ni wa kukukomboa, huu ujumbe ni wa kukusaidia, huu ujumbe ni wa kukuinua. Hii this is the time reward ambao umegoja sana katika maisha yako, na ukifanya hivyo mpendwa, maisha yako yatabadilika. Utaanza kuona matunda katika maisha yako. Jambo la tatu nikilitaja kwa haraka, Peter alikuwa anakaa na Yesu but without revelation. Wapendwa, tunakaa kwa wokovu, tunakaa na Mungu lakini hatuna ufunuo. Mungu yule tunamtumikia ni wa aina gani? Yes, we complain much. Yes, tuna complain, hali ni gumu, matatizo ni magumu, economy ni baya, but we are living with God ambaye hatuna ufunuo sababu ndani yake. Na ndio hii nimekuja kusema, na ili uweze kukaa na Mungu ambaye uko na ufunuo na yeye, lazima uanze kukata hatua, kuchukua hatua ya kuanza kuagree na yeye katika hali zako. Ufunuo huu ni ugani, mgani msikilizaji? Ni ufunuo uliokuwa katika neno lake. Ni ufunuo ambao unausikia in your spirit, sababu Mungu na ili aanze kuleta ufunuo, he starts in your spirit. Anakuja akibisha, nyakati zako za kuinuliwa ni hizi. Yani anakuongelesha, anakuongelesha kwa maono, anakuongelesha kwa ndoto, anakutumia mtu na ili uelezewe, lakini bado wewe hujapata ufunuo ya kwamba ni nyakati za Mungu zimefika, we uinuliwe. Unakuwa connected na mtu fulani, lakini wewe bado hujapata funuo ni Mungu ambaye ananena na wewe. Peter alikuwa anakaa na Yesu, na mnamkumbuka ni the same man aliambiwa, in you Peter I will build my church, lakini jamaa alikuwa anakaa ni kama hana ufunuo. Huyu mtu anamwambia ni mtu aina gani? Hakuwa anajua ya kwamba mimi ningekuwa pale ningesema oh yes, oh yes, na ifanyike hivi karibuni. Lakini jamaa anakaa hapo, hata sisikia akisema amen, hata sisikia akiongea jambo lolote, amenyamaza tu. Ni mambo ni kama yeye tu Yesu anaongea. But I pray to you in the name of Jesus, na ili uweze kufika to another level of your life, you agree with God, you agree with whatever Jesus is saying upon you. Peter is not agreeing, amenyamaza tu hapo. Yani we Yesu endelea kusema in you Peter I will build my church. Mimi hapo ndipo nilikuwa naona ni upendo tu Yesu alipenda Peter, sababu maandiko hata huku tuambia Peter alisema amen. Yani hapo ikiwa ni siku zetu, ikiwa ni mimi, ningerukaruka, ningesema muujiza umepatikana. Historia ya Bible, Peter aliandikwa pale, sababu hakuna mwingine aliweza kuwekelewa ahadi kama ile. Nyakati zetu wapendwa, tunakaa watu ambao bado hatujajielewa kumwaminiana na Mungu, mambo yale ambayo anatenda, mambo yale ambayo anataka kuyafanya katika maisha yetu. Si jameni, tuamke tuanze kupata ufunuo, sababu God lives in revelation. Watu wengi wanatafuta Mungu kwa njia ambazo hata haimupata, lakini God lives in the revelation of his word. Siku ile tutakuja kujua hivyo, siku ile kizazi kitaanza kujua Mungu kwa njia hiyo. Na wapendwa, ninataka kuambia tutakosa kukaa kama Peter, tutaenda katika mambo yale yote ambayo alikuwa nataka tukayafanye katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, ninawaombea siku ya leo, si Jehova atusaidie tukaweze kupata revelation katika maisha yetu. Si Mungu atusaidie tukaweze kupata revelation. Tuache kushinda tukiongea mambo ya Satan, Satan kila wakati. Satan hakuna wakati atapeleka watu, adui hakuna wakati atapeleka, atakupeleka. Unajua sasa hapa Peter alikuwa anaona ya kwamba kule ambako mapito mazito yale ambao Yesu anapitia pamoja. So alikuwa anaona kile ambacho adui anafanya badala ya concentrate na kile ambacho Yesu anafanya.
Time has come in our life. If we want to agree to God, lazima tu concentrate. My point number 5 hiyo sasa. Lazima tu concentrate na kile Yesu anafanya, sio kile adui shetani anafanya. Oh, in the mighty name of Jesus Christ. Sio vile adui anafanya, lakini ni vile Yesu anafanya. Sio vile adui anasema, lakini ni vile Yesu anasema. Sio vile adui amekusudia kufanya. Ni vile Mungu amekusudia kufanya. God bless you so much. Bwana wabariki, Bwana wainue. Ninataka kusikia kutoka kwenu mambo makubwa yatendeke kuanzia leo. Amen.